Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Wahudumu wa tuktuku mjini Bungoma wamelalamikia changamoto wanazopitia wakiwa kazini kufuatia ukosefu wa kituo maalum cha kuegesha tuktuku zao. Wakizungumza mjini humo wakati wa hafla ya kuzindua sako yao, wahudumu walisema maisha yao yamo hatarini wanapoegesha tuktuk hizo kando kando mwa barabara. Wahudumu hao sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwasaidia kujenga kituo maalum.
Bungoma tumekaa muda mrefu bila sako. Tunashukuru kwa kaunti ya Bungoma kutupia sako yetu kama Bungoma Tuktuk Sacco, na sisi kama madereva tunafurahia kuwa na sako yetu ya Bungoma. Vile Kenya, vile kaunti zingine ziko nazo, Nairobi, Kisumu, hata Migori, Kericho wako nazo. Kwa hivyo tunaambia serikali yetu egeza pesa kwa Bungoma Tuktuk Sacco, Kanduyi Tuktuk Sacco, ili tukaweze kunufaisha vijana wetu wa Bungoma.
Mahali wa madereva wa tuktuk tunaumia ni kwamba kwa kila tuktuk tuko tuktuk karibu zaidi ya 600, lakini kwa kila tuktuk unapata tunalipa 1,000 kwa revenue, na hiyo 1,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni 12,000. Na hiyo pesa unapata penye tunasimama, ukisimama Kanduyi unashikwa obstruction, ukisimama town unashikwa obstruction. Lakini mwezi ikipita revenue county government wamesimama, wanataka ukate kanjo na hatuna mahali pa kusimama.
Hapa Bungoma kuna nafasi iko pale nyuma ya Cooperative Bank, mahali hiyo nafasi iko katikati ya soko kubwa na duka la jumla la Khetias Wholesalers. Tulikuwa tunaomba gavana wa Bungoma, ikiwezekana hapo mahali kama anaweza weka cambrons, sisi kama wana tuktuk tunaweza tukajipanga na hapo mahali kwa upande wa town. Na upande wa Kanduyi tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Gavana wa Bungoma, zile stalls ambazo zimejengwa hapo Kanduyi, sisi kama wana tuktuk tunaomba ile stage ya Kanduyi tuweze kupewa mlango tuweke ofisi, mlango mwingine tufanyie biashara yetu ya spare parts za tuktuk.
Ukisimama hapo cooperative unashtukia obstruction, wamekushika. Hatuna stage town. Ukienda Kanduyi tumejifinya tu mahali hapo kando, tuko kona tu, yani kwa kujifinya tu pakutaba, hatuna stage. Sasa serikali yetu ikitupea stage hapa town, itupeko stage nyingine Kanduyi, aki wala sisi ni wachapakazi sana, hata wenyewe wanatujua.
Mimi kama dereva wa tuktuk pia ningependa kukaribisha wamama wenzangu. Mimi muda ambao nimekaa hapa nimefanya kazi na tuktuk saizi ni miaka karibu 7. So ninawakaribisha nyinyi wamama na nyinyi wasichana mkaweze kukaribia, maana kazi nowadays hatuchagui kazi, kazi ni kazi, bora unga.
Wanadada wengi sana wanaogopa, wamejaribu lakini wanaogopa. Ile ninajaribu kuwahimiza ni kuwa mnakaribishwa sana katika sekta hii ya tuktuk, isibaki tu kwa ya wanaume, kwa sababu kuna wakati mwingine hata kina mama wengine hawataki madereva wa kiume.
Na wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Busia kupeleka mbio ujenzi wa soko la Esikoma kwenye wadi ya Marachi katika eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia kukamilika haraka ili kuendeleza shughuli zao za kibiashara katika soko hilo. Na mtazamaji, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Victor Odanya ni kwamba soko hilo ambalo litagharimu shilingi milioni 2.5 litawasaidia wafanyabiashara hao kufanya biashara yao kwa mazingira bora ikilinganishwa na ya sasa.
Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Boniface Ouma, Fredrick Omondi na Faustin Adhiambo, wameshabikia ujenzi huo wa soko kwani wamekuwa wakiendesha biashara zao barabarani na hata kwa veranda, lakini soko hili likikamilika watafaidika zaidi, huku wakimshukuru mwakilishi wa wadi wa eneo hilo Bwana Shadrack Masinde kwa kusukuma na kuleta mradi huo.
Naona soko yetu ilikuwa imelala, lakini saa hii tumeona serikali imetukumbuka. Sasa tuko na roho ya kwamba hata sisi tumekumbukwa, na tunashukuru serikali yetu ya mheshimiwa wetu chini ya Mheshimiwa Shadrack Masinde. Tunaona soko yetu inaendelea, lakini kabla haija
Kama sisi wa karibu wakaazi, kutoka nyumbani mpaka hapa itakuwa karibu kwangu, at least kununua kitu hapa sokoni. Cha pili, kama nitakuwa na ng'ombe yangu wakati itakuwa soko tayari, naweza kuja niuzie hapa ng'ombe yangu karibu.
Naweza kuwa na kitu changu nikuje nichukue hapa mahali ambapo naweza pumzikia nikiuza mapato yangu ya kila siku.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tunapitia changamoto, hatukuwa na hata soko, ndiposa tupate hata kuuza. Tulikuwa tunaenda Murumba, tunasumbukana, tunaenda Shibale, mara Lugulu. Lakini sasa hii pia tunashukuru, maana hata soko yetu inataka kuendelea. Kwa hivyo tunasema tu ni asante. Nauzia kwa varanda, hata mkiona mvua ikikuja itaninyeshea, na hii nyumba ndiposa niweke ndani inataka nilipe. Kwa hivyo na soko ikiisha nitaweza kuweka ndani na niuzie hapo, hata mvua ikinyesha sitakuwa na shida.
Kichaka, lakini kwa wakati huu tunaona ni kama mwanga imekuja katika soko ya Sikoma.
Mwanga imekuja.
Naona hii town ya Sikoma wafanyabiashara watanufaika kwa ajili ya kuuza vitu zao kidogo kidogo, wataweza kuinua miradi zao, hata vitu zenye tungekimbia kwenda Murumba au Shibari tutakuwa tunapata hapa.
Biashara wa hapa Sikoma, kwanza nataka kurudishia shukurani county government wa kuleta mradi kama huu wa kujenga soko hapa, na tunaomba ianze na iishe, isiwe tu miradi ya kuanza na baadaye inasimamia kwa njia. Alafu pia kitu ingine, hii soko ikijengwa iishe, itasaidia hawa mama ambao wanafanyia biashara kwa njia, badala ya kufanyia kwa njia waaje hapa, mvua ikinyesha wanakuwa chini ya shed, na pia wawe na mahali pa kuweka vitu zao ambazo wanaziuza, mboga, nyanya na kadhalika.
Hata hivyo, vijana hao wameshukuru ujio wa mjengo huo kwani umewasaidia sana kupata riziki yao ya kila siku.
Napoamka asubuhi kuja hapa kutafuta, natafuta kwa ajili ya riziki ambao angalau natafuta watoto jinsi wanavyoweza kujisaidia, na tena inanisaidia sana kwa ajili ya kutokukaa idle, kutafuta vijineno na majirani, labda kuku ya jirani ingepotea, nikikaa idle wataona ni mimi ndio ni kama nimeweza kuwa mwizi wa kuiba kuku zake. Kwa hivyo nikikaa hapa nikifanya hii jua kali, natoka hapa jioni, nikifika kwa nyumba napumzika na siku inaisha hivyo. Na tena natoka huko nikiwa nimepata riziki ya watoto jinsi wanajisaidia kwa nyumba na hata school fees ya watoto.
Tumefurahi kwa kazi ambaye MC ametuletea hapa sokoni. Itatupatia kipato cha kila siku, na vile maisha ni ngumu, lakini tukipata hivi kazi tunafurahi. Kwa pamoja kama wakazi wa Sikoma tumefurahi kwa kazi ambayo tumeletewa. Tunashukuru Mungu ambariki. Mungu tena amrudishie mahali ametoa. Asante. Huu cha kwanza sikuwa na mbegu ya kupanda. Nimepata mradi huu umenisaidia kupata mbegu ya kupanda shambani na mbolea. Cha pili, watoto wangu walikuwa wamefukuzwa shule, wengine walikuwa Buhalari High School, wengine watatu wako primary juniors, walikuwa wamefukuzwa, lakini nimepata mradi huu.
Aidha, wamerai kuwekwa taa kwenye soko hilo, choo na hata maji ili kusaidia biashara kuendeshwa kwa njia inayofaa.
Na tunaomba serikali yetu kabla hata hii soko hii yenye tunajengewa kama ijaisha, walikuwa wamechagua siku ya Jumamosi, lakini Jumamosi hiyo tumekataa kwa sababu Jumamosi ni siku ya Bumala na Mbale, na hiyo ni soko kubwa yenye hatuwezi kuweka pamoja na soko yetu. Soko yetu tungependelea iwe siku ya Alhamisi, tunapoanza asubuhi, ikifika saa 9 wengine wanaenda Buhalalire. Kwa hivyo tunaomba hivyo na watu harakishie tu, watufungulie hata kabla ijaisha, tuanze kuuza kidogo kidogo. Kwa hivyo nasema tu ni asante kwa ajili ya mheshimiwa wetu chini ya Otuoma. Tunashukuru maana sasa tumefurahia. Asante.
Kuna hapa light ambao walileta county government pia ilileta hapa. Hii mradi ya lightning Busia County nadhani iko chini sana. Wafanye miradi kama ile ya Kakamega ya kuleta light ambayo itadumu miaka mirefu. Hii imekuja hapa miaka 3 imekatika pia. Saa hii hakuna.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na mtazamaji, chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu UASU kimetoa notisi ya siku 7 kikitishia kuanza mgomo Jumatano Septemba tarehe 17. Chama hicho kinalaumu serikali kwa kushindwa kutekeleza awamu ya pili ya makubaliano ya mishahara ya mwaka 2021 hadi mwaka huu yenye thamani ya shilingi bilioni 2.7 pamoja na kucheleweshwa kwa mazungumzo ya makubaliano mapya ya mwaka huu hadi mwaka 2029 licha ya mkataba kutiwa saini mwaka 2019. Aidha, UASU inasema serikali imeshindwa kutekeleza kikamilifu makubaliano ya mwaka 2017 hadi mwaka 2022.
The strike shall commence on Wednesday, 17th September 2025, and it shall continue until all the issues I've stated are implemented in total. 2.7 billion must hit our members' bank accounts. The 8.8 billion CBA arrears for 2017 2021 CBA must also hit our members' bank account. Then from today to 16th midnight, I shall have negotiated the 2025-2029 CBA and register in court.
Na wadau katika sekta ya afya wanazitaka hospitali nchini kuwekeza katika mikakati endelevu ya mazingira, wakisema mabadiliko ya tabia nchi hayawezi kupuuziliwa mbali tena katika huduma za afya. Kwa mujibu wa wataalamu, msimamizi bora wa taka, matumizi ya nishati kwa ufanisi na uhifadhi wa maji si tu masuala ya kimazingira bali ni hatua muhimu kwa usalama wa wagonjwa na afya ya umma kwa ujumla.
This is a big milestone for the MP Shah Hospital and also a big milestone for the great country of Kenya, as this is the only certification that has been issued to any hospital on the continent of Africa. The MP Shah Hospital is committed to our Go Green program and to sustainability programs at our hospital that will support the climate change that is now a world's biggest subject matter.
As we treat our patients, we are looking at how can we rethink all the processes involved within the treatment and how can we modify some of the wastage that we produce.
This is our commitment to not only heal the patients, but to also protect our environment.
Na mtazamaji, vyama vidogo vya kisiasa vimetaka sheria ya kufadhili vyama ibadilishwe, wakidai mfumo wa sasa unanufaisha utawala wa vyama vikuu pekee. Ombi rasmi liliwasilishwa bungeni na Dr. Augustus Kyalo Muli ambaye ni kinara wa chama cha National Liberal Party, huku akisisitiza kuhusu usawa katika mgao wa pesa za vyama.
This petition seeks to amend Section 25 of the Political Parties Act 2011, which governs the distribution of monies from the Political Parties Fund. Tumeongea na wabunge kadhaa and many of them see our reasoning. All the members of parliament belong to us, they belong to political parties, and many of them are in these parties that are getting minimal finance, minimal funding from the government.
Unafaa kuwa na ofisi 24 Kenya nzima. Unafaa kuenda utafute members 1,000 katika kaunti 24 za Kenya. Unafaa kulipa wafanyikazi na unafaa kuweka mikakati ya uchaguzi, na haupewi hela hata shilingi moja na serikali.
According to the 2010 Constitution, Kenya is a multi-party democracy. And we also recognize that everything rises or falls with leadership.
Tukisonga mbele ni kwamba chama cha DCP kimepata pigo eneo la Mbeere Kaskazini kufuatia kujiuzulu kwa mgombea wake aliyetarajiwa kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mdogo ujao. Duncan Mbui alijiondoa chamani akidai kusalitiwa na kujiunga na chama cha CCK kinachoongozwa na aliyekuwa waziri Moses Kuria. Mbui ambaye pia ni mwakilishi wadi wa Evurore amepata tiketi ya uteuzi kupitia chama cha kazi CCK. Aidha, ameshtumu DCP kwa kumsaliti na kusema chama hicho kilijaribu kuzima ndoto yake ya siasa kwa kuruhusu baadhi ya wanasiasa wa eneo hilo kuamua ni nani awe mgombea mkuu wa upinzani. Na kwa upande wake Moses Kuria amewataka wapiga kura kukataa siasa za ukabila ambazo zimelemaza maendeleo eneo hilo kwa kushindwa kuchagua viongozi kwa kuzingatia uwezo wao na kutoa matokeo bora.
Na nikasema lazima sisi sasa watu wa Evurore, watu wa Mbeere North, watu wa Ndhiwa, watu wa Muminji, tukatae hii aibu tunawekwa na viongozi wengine.
There's no doubt, my friend. That is a language of defeat I don't understand. And you go to my record in by elections, it's clear. I mean, I'm not here to waste time. I'm not here to make a point. I'm here to deliver this city, and most important, I'm here to handhold my brother here as he leads better people and to show him that indeed it is good to learn from people who have been there, who have the experience, and who have a track record as well.
Na wabunge wa Kenya Kwanza wameendelea kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto wakisema kusalia serikalini kumeleta matunda makubwa kuliko kuelea upande wa upinzani. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Ndia JK Kariuki wamesema serikali ya Rais William Ruto imekamilisha miradi muhimu kadhaa na inahitaji muda zaidi ili kukamilisha miradi iliyozinduliwa. Aidha, wabunge hao wamepinga vikali upinzani wakisema imejikita zaidi katika siasa zisizo na umaana wowote kwa wananchi badala ya kutafuta suluhu la changamoto zinazowakabili wananchi kote nchini.
Hao wazazi ndio wataamua. Wakiona Kawanjiku amefanya kazi, atwangwe 3 term. Wakiona William Ruto amefanya kazi, atwangwe 2 term.
Tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo, and we are calling the politics of development, because politics of mere words, hiyo wakati imepitwa na wakati.
Kuna watu kazi yao ni matusi, asubuhi mapema matusi, saa 7 matusi, saa 8 matusi, hapo hakuna uongozi. Si Mwai Kibaki aliteremshwa na Nyayo kutoka vice president akakuwa minister, and he humbled himself. So we are also looking for a humble leader.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto amefichua kuwa Wakenya wamekusanya takriban shilingi bilioni 500 kwa hiari ili kufadhili mradi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bwawa kuu la umeme la Renaissance kule Ethiopia, Rais alisema kuwa serikali yake inajenga nyumba 170,000 huku nyumba zingine 700,000 zikiwa katika mipango ya ujenzi. Aidha, amepongeza Ethiopia kwa kuwa katika mpango sawia ya ujenzi wa makazi, akieleza kuwa juhudi hizo ni chachu ya maendeleo ya Afrika Mashariki na ishara bora ya mshikamano katika kuimarisha maisha ya wananchi.
Already, we have 700,000 housing units on the pipeline. We are already constructing 170,000 houses as I talk to you. And Kenyans, from their own resources, without debt, without support from others, have raised $4 billion worth of projects under the housing program. It confirms to you that what you are doing in Ethiopia is what we are doing in Kenya. And that is what we should be doing in our region.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za rais, niruhusu nipate pumziko fupi kisha tujitose viwanjani.
Karibu tena. Shirikisho la waogeleaji humo nchini limeanzisha mikakati ya mapema ya kuwa wenyeji wa mashindano ya bara Afrika ya kanda ya tatu. Mataifa 8 tayari yamethibitisha kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika katika kidimbwi cha uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani kuanzia Oktoba 16 hadi 18.
We are doing a lot of preparation on the ground for this event. We encourage swimmers, countries, and everyone who is interested to participate. We're currently partnering with the government and we're hoping to make this event a success. We invite all organizations, potential sponsors, and anyone who is interested to come on board and experience this event with us. It is going to be a huge and exciting one. And in connection to that, we're having lots of guests who are also going to be coming over, including our zone president and the Africa Aquatics president himself.
Na waziri wa michezo Salim Mvurya amehimiza mashirikisho ya michezo kuboresha uongozi wao iwapo watadai serikali na wadhamini kuendelea kuwekeza katika michezo mbalimbali humo nchini. Waziri huyo aliyazungumza haya alipokutana na mashirikisho 140 ya michezo ugani Kasarani.
That vision to ensure that we turn the talents into sources of livelihoods require formidable partnerships. And as a ministry, the biggest partners we have are the federations. And therefore, this meeting was very key in building synergy, in building alignments to ensure that we all make a contribution to the national vision that will inspire the young people of our country.
For us to come and share out, for them to hear us out and see where we are getting a bit of a pinch, and also for us to share with them and also see things from the administrative point of view.
They are going to hasten the implementation of awards for athletes because we need to motivate these athletes to perform up to the global stage.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo natamatisha taarifa zetu tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, mchana mwema.